Yasiyowazika yamebisha hodi, eti mwanafunzi kumuua mwenzake kwa madai ya kukataa kulala naye. Valerie Njeri alipatana na kifo chake siku ya Alhamisi ya dhuhuri aliposemekana kupotea, huku duru za kuaminika zikisema kuwa aliitwa na mshukiwa na kumwalika kwao nyumbani. Hata hivyo, alipojaribu kulala naye akakataa kwa sababu ya msimamo wake mkali wa kutovunja maadili yake mema, basi akamdunga mara 10 hivi kwa kisu.
Kijana ni jirani, wamekuwa ki exchange makaratasi na kijana amekuwa mzuri. Hata on Sunday nilimbeba na motorbike yangu tukaenda ibada ya kwanza asubuhi. Sikuwa najua kwamba atakuja kuniulia msichana wangu.
Na anasema ni hasira. Mama mwingine akamuuliza, hasira ya nini? Alikuwa girlfriend yako? Hapana. Na ulifanya hivi kwa nini? Akasema ni hasira tu vile alikuwa amevaa hivyo tu ndio nimesikia.
Aidha, inadaiwa kuwa baada ya kulala usiku kucha na maiti, mshukiwa aliamua asubuhi ya leo kuuleta hadi nyumbani kwao. Kulingana na familia mwenda zake, mwenda zake aliachwa nyumbani kwao huku familia ikielekea mazishi. Hata hivyo, waliporejea wakamkosa.
Alikuwa msichana mzuri, akikusalimia anashika mkono, anafanya hivi, anakusalimia. Tumepoteza msichana mzuri sana. Hata sijui ule amemuua, sijui wamemuulizana nini.
OCPD wa Naivasha Samuel Waweru amethibitisha kukamatwa kwa mshukiwa huku uchunguzi ukianza.
Akasema si umeona imetoka kwako? Nikasema eh. Mwingine akasema anaweza fixiwa ni ye? Ni ye. Mimi sina habari. Sasa mimi ikatokezea hivyo. Sasa ndio wakaanza kumhoji. Kumhoji, yule polisi akaona kuna damu kwa mguu. Si ndio akapelekwa pale kwa gari. Kaanza kuhojiwa hapo.
Hata hivyo, maiti ya Njeri imelala katika chumba kimoja cha maiti huko Naivasha. Job Mwaura, K24, Weekendi.